Klabu ya Yanga kumshusha mshambuliaji mwingine kwenye kikosi chao hiko kuelekea kipindi cha dirisha dogo la usajili. Kuna jina moja la mshambuliaji ambaye tayari klabu ya Yanga inavyosemekana wamekwisha weza kumalizana naye. Kinachosubiriwa sasa hivi ni dirisha dogo la usajili liweze kufunguliwa rasmi na mchezaji huyo aweze kutambulishwa ya kwamba ni mali ya wananchi. Jina la mchezaji huyu niko nalo hapa, lakini pia kabla sijakusogezea ili nawe uweze kumfahamu mchezaji wangu, mchezaji huyu anatokea kwenye timu gani, lakini pia uwezo wake anapokuwa uwanjani, ni kukumbushe mwanamichezo wangu, kama wewe hii ndio time yako ya kwanza unajoini nasi hapa alafu bado hauja subscribe channel yetu, basi nikwambie kiukweli wewe ulikuwa unapitwa na taarifa nyingi na zile nzuri za kimichezo ambazo sisi huwa tunakusogezea wewe kila siku kupitia hapa hapa Bongo Vibe TV. Ujanja ni kufanya swala moja tu ambalo jepesi, ni kuhakikisha unakwenda kusubscribe channel yetu kwa kubonyeza maneno mekundu yaliyo chini ya video hii yaliyoandikwa subscribe. Baada ya hapo utabonyeza alama ya kengele itakayotokea hapo pembeni. Kwa kufanya hivyo, wewe utakuwa ni mtu wetu wa kwanza kuweza kupata kila aina ya taarifa mpya ile ya kimichezo ambayo sisi tunakusogezea wewe kila siku kupitia hapa hapa Bongo Vibe TV. Hautakaa kuwaza tena utapata wapi taarifa mpya za kimichezo, bali utapokea notification kupitia kwenye simu yako ya mkononi ya kwamba tumekusogezea taarifa mpya ya kimichezo, na jukumu lako mama linakuwa ni moja tu, ni kwenda kutazamia hiyo taarifa mpya ya kimichezo ambayo sisi tumekusogezea wewe kupitia hapa hapa Bongo Vibe TV. Na kama tayari umekwisha weza kusubscribe channel yetu, basi twende tukaangazie kuhusiana na mshambuliaji ambaye klabu ya Yanga wanahusishwa naye kumalizana naye ama kumsajili katika kipindi cha dirisha dogo la usajili mnamo mwezi Januari. Kama ninavyofahamu kwa sasa hivi ndani ya kikosi cha klabu ya Yanga kuna washambuliaji wawili, ukimtoa mshambuliaji Clement Mzize ambaye yupo nje kwa injured mpaka sasa hivi kuna washambuliaji wawili ambaye ni Prince Mpumelelo Dube, lakini pia ni mshambuliaji Andy Bobwa Boyeli ambaye aliweza kusajiliwa kwenye kikosi cha klabu ya Yanga akitokea kwa mkopo kwenye timu ya Sekhukhune ya pale nchini Afrika ya Kusini. Lakini kwa upande wa mchezaji huyu Andy Bobwa Boyeli, inaonekana kikosi cha Yanga chini ya kocha Pedro Gonçalves, inaonekana kocha ana mpango naye kabisa kumtumia, anamtumia mara nyingi mchezaji Prince Dube katika kikosi chake cha kwanza kwenye kila mchezo ambao kocha huyu anakwenda kucheza. Na kiwango cha Prince Dube kinavyoonekana akina mwendelezo wa moja kwa moja, kuna siku kinapanda, kuna siku kinashuka. Hivyo katika kupata matokeo kwenye eneo la ushambuliaji imekuwa kidogo kama kuna changamoto fulani. Hivyo kocha Pedro Gonçalves ameona isiwe tabu ya nini kuhangaika, ameweza kutaarifu uongozi wa klabu ya Yanga waweze kumshushia mshambuliaji mwingine ama chuma kingine ambacho kitakuja kuongeza nguvu katika safu nzima ya ushambuliaji kwenye kikosi iko cha klabu ya Yanga. Na kama ninavyofahamu uongozi wa klabu ya Yanga jinsi ulivyo timamu na ulivyo wepesi kuweza kutendea kazi maamuzi yoyote yanayotokea katika benchi la ufundi la klabu ya Yanga. Kwa hiyo moja kwa moja chini ya Engineer Hersi Said, klabu ya Yanga tayari wamekwisha weza kukileta ama wamekwisha weza kukiona chuma kingine ambacho kitakuja kuongeza nguvu ndani ya kikosi iko cha klabu ya Yanga. Kama nilivyoweza kukutaarifu hapo awali, jina la mchezaji huyu niko nalo hapa mwanamichezo wangu, na mimi nitakusogezea moja kwa moja ili uweze kufahamu juu ya mchezaji huyu kama ataweza kutua ndani ya kikosi hiko cha wananchi kwenye kipindi cha dirisha dogo la usajili. Naamini anaweza ikawa hivyo. Sasa mchezaji huyu ama mshambuliaji huyu anakwenda kwa jina la Khanyisa Mayo. Ni mshambuliaji anayekipiga kwenye timu ya Kaizer Chiefs ya pale Afrika Kusini, ambapo mchezaji huyu anayekipiga kwenye timu hiyo ni yupo kwa mkopo. Mkopo wake ni kutokea kwenye timu ya CR Belouizdad kutokea pale nchini Algeria, ambapo ndipo timu hiyo iliweza kumsajili kwa mkataba wa miaka mitatu kuweza kuitumikia timu ya CR Belouizdad, lakini kutokana na changamoto za hapa na pale, kiwango chake mchezaji huyu kuonekana kushuka tofauti na vile ambavyo alipoweza kusajiliwa na kuaminiwa ya kwamba atakuja kuongeza nguvu ndani ya kikosi hiko. Hivyo timu ya CR Belouizdad imeona imtoe kwa mkopo kuelekea pale kwenye timu ya Kaizer Chiefs, ambapo inaweza kusema huku ni nyumbani alipoweza kutokea mchezaji huyu Khanyisa Mayo, licha ya kutopita moja kwa moja kwenye timu ya Kaizer Chiefs wakati anaondoka na kwenda kwenye timu ya CR Belouizdad, ambapo hapo awali mchezaji huyu alikuwa kwenye timu ama kwenye ligi hiyo hiyo ya Afrika Kusini akivitumikia vilabu mbalimbali ikiwemo timu kama ya Super Sport, lakini pia timu ya Cape Town. Mpaka anasajiliwa na timu ya CR Belouizdad, mchezaji huyu alikuwa anakipiga kwenye timu ya Cape Town kutokea hapo Afrika ya Kusini, ambapo kwa msimu wa 2022 2023 mchezaji huyu alionyesha performance Ya hali ya juu akiweza kuzifumania nyavu mara 12 ama akiweza kufunga magoli takriban 12 na kuweza kuibuka mfungaji bora akifungana na mchezaji Peter Shalulile, mshambuliaji ambaye anakipiga kwenye timu ya Mamelodi Sundowns, ambao hawa ni majanti kabisa pale Afrika Kusini. Unapotaja timu kama Mamelodi Sundowns unaweza ukaelewa ni majanti kwa kiasi gani pale Afrika Kusini, lakini kwa ubora ambao mchezaji huyu aliweza kuonyesha kwa timu yake ya Cape Town ambayo ni timu ya kawaida kabisa, naweza kusema hivyo pale Afrika Kusini, maana majanti wa pale Afrika Kusini kwa sasa hivi naweza kuwataja timu kama ya Mamelodi Sundowns, timu ya Kaizer Chiefs, lakini pia na timu ya Orlando Pirates. Lakini mchezaji huyu aliweza kusajiliwa na timu ya CR Belouizdad akitokea kwenye timu ya Cape Town, akiweza kuisaidia kuifungia timu yake hiyo takribani mabao 12 kwenye msimu wa 2022 2023. Hivyo kulingana na kiwango hiko bora ambacho mchezaji huyu aliweza kukionyesha alipokuwa na timu yake hiyo ya Cape Town, mabosi kutokea kwenye timu ya CR Belouizdad waliweza kuona uwezo wake na wakaamua wamsajili na wakamtia kandarasi ya takribani miaka 3 kuitumikia timu hiyo ya CR Belouizdad. Lakini kwa bahati mbaya kwenye msimu tu wa 2023 2024 ulipoweza kuanza mwanzoni, mchezaji huyu akuonyesha performance ya hali ya juu ama kuweza kuonyesha kile ambacho alikuwa anakionyesha kwenye ligi ya pale Afrika Kusini akiwa na timu yake ya Cape Town City. Hivyo uongozi wa CR Belouizdad ukaamua umtoe kwa mkopo kuelekea kwenye timu ya Kaizer Chiefs ili aweze kujiweka sawa. Wakati anaitumikia timu ya CR Belouizdad, mchezaji huyu kwa msimu mzima aliweza kufunga takriban mabao 6 pekee kwenye michuano yote ambayo mchezaji huyu aliweza kushiriki. Na kwa sasa hivi mchezaji huyu yupo pale Kaizer Chiefs kwa mkopo akiendelea kuitumikia timu ya Kaizer Chiefs. Hivyo mabosi wa klabu ya Yanga wameona huenda ikawa hii ni dhahabu ambayo imejificha kwenye mchanga, inahitaji kusafishwa ili iweze kuongeza thamani yake. Wanafuatilia uwezekano wa kuona ni namna gani ambavyo wataweza kununua mkopo kutoka kwenye timu ya Kaizer Chiefs na kuweza kumshusha kwenye timu yao ama kwenye mitaa ya Twiga na Jangwani pale Yanga Sports Club katika kipindi cha dirisha dogo la usajili. Huyu ni miongoni mwa wachezaji hatari, ni miongoni mwa washambuliaji hatari ambao huenda klabu ya Yanga akifanikiwa kumshusha atakuja kuongeza nguvu katika kikosi hiko cha wananchi. Lakini pia endapo dili hili litakamilika, litaendana na sambamba kutolewa kwenye kikosi cha klabu ya wananchi kwa mshambuliaji Andy Bobo Boyeli ambaye alikuja katika kipindi cha dirisha kubwa la usajili akitokea hapo hapo Afrika Kusini kwenye timu ya Sekhukhune. Kama ninavyofahamu mchezaji huyu ama mshambuliaji huyu Andy Boyeli kwa sasa hivi naweza kusema sio chaguo nambari 1 chini ya kocha Pedro Gonçalves. Hivyo na kiwango chake kinaonekana kama kusuasua, huenda mchezaji huyu akatoka ndani ya kikosi cha klabu ya Yanga na nafasi yake ikichukuliwa na mchezaji mwingine kutokea hapo hapo Afrika Kusini, Khanyisa Mayo, ili kuja kuongeza nguvu ndani ya kikosi iko cha wananchi. Mimi nilikuwa nakusogezea hayo mawili matatu ili naye mwanamichezo wangu uweze kufahamu kile ambacho kinaendelea ndani ya kikosi cha Yanga katika kipindi hiki cha dirisha la usajili, ambapo klabu ya Yanga wamedhamiria kwelikweli kufanya makubwa, kuongeza nguvu kwenye kikosi chao hiko katika kipindi hiki cha dirisha dogo la usajili. Sasa huu ndo muda wako sahihi wa kuja kutuambia maoni yako na mtazamo wako kupitia sehemu hiyo ya comment hapo. Wewe dondosha comment yako hapo na sisi tutakuja kuchati naye kupitia hapo, bila kusahau mwanamchezo wangu kulike, kushare na jambo la muhimu kuliko yote, hakikisha unakwenda kusubscribe channel yetu kwa kubonyeza maneno mekundu yaliyo chini ya video hii yaliyoandikwa subscribe.